Sehemu ya wabunge wa Marekani wamepitisha azimio linalolenga kusitisha au kudhibiti vita inayohusisha Marekani dhidi ya Iran. Hili limetokea mnamo tarehe 3 Juni mwaka 2026 katika Baraza la Wawakilishi, House of Representatives. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 215 dhidi ya 208, ambapo wabunge wote wa chama cha Democratic waliunga mkono pamoja na Republican wanne. Azimio hili si sheria ya kawaida iliyotangazwa mwisho wa vita mara moja, bali ni War Power Resolution, azimio la mamlaka ya vita, inayotumia kifungu cha 5C cha sheria ya War Power Resolution ya mwaka 1973. Inamwelekeza Rais Trump kusitisha matumizi ya majeshi ya Marekani katika uhasama wowote dhidi ya Iran, serikali yake au jeshi lake, isipokuwa kama Congress itatoa idhini rasmi, yaani kutangaza vita au kutoa mamlaka maalum ya kutumia nguvu za kijeshi, authorization for use military force. Kwa maneno mengine, inataka kurejesha mamlaka ya Congress kulingana na katiba ya Marekani ambayo inampa bunge mamlaka ya kutangaza vita huku rais akiwa kamanda mkuu wa jeshi. Vita hii kati ya Marekani na Iran ilianza mwishoni mwa Februari mwaka 2026 wakati Marekani ilijiunga na Israel katika kushambulia malengo nchini Iran. Imekuwa ikiendelea zaidi ya miezi 3 hadi sasa. Kulikuwa na tangazo la kusitisha mapigano mwezi Aprili, lakini hali bado ni tete na yenye wasiwasi. Kuna mapigano yanaendelea mara kwa mara pamoja na athari kubwa kwa usafirishaji wa mafuta kupitia Strait of Hormuz. Hii imesababisha bei ya petroli kupanda na mfumuko wa bei ya nchini Marekani, jambo linalowagusa sana wananchi wa kawaida. Rais Trump pia amesema mara kadhaa mbele ya umma na bunge kuwa vita ya Irani vimekwisha, lakini Congress inaona kuwa bado kuna hatari na inataka kudhibiti mamlaka yake kuzuia vitendo zaidi dhidi ya. Azimio hilo lilikuwa jaribio la nne katika baraza la wawakilishi tangu vita kuanza, na hii ndio mara ya kwanza lilipitishwa kwa kura ya mwisho. Wabunge wa Demokrati waliongoza juhudi hizi wakisema inatosha na kwamba wananchi wamechoka na gharama za vita hii. Bei ya mafuta na bei zimepanda sana. Hata baadhi ya wabunge wa Republican walivunja safu na kujiunga na Democrat, jambo ambalo ni nadra sana katika masuala ya sera za kigeni za Rais Trump. Spika wa Baraza la Wawakilishi Mike Johnson alijaribu kuzuia kura hii wiki 2 zilizopita kwa kufunga shughuli za bunge, lakini shinikizo liliendelea. Hii inaonyesha kwamba mgawanyiko uliokuwa ndani ya chama cha Republican na shinikizo kutoka kwa wapiga kura wanaolalamikia kuhusu athari za kiuchumi za vita hizi. Trump aliahidi kampeni yake ya kumaliza vita ya kigeni, lakini vita hii imekuwa na gharama zaidi na kubadilisha siasa za ndani. Azimio hili sasa linaendelea kuwa Seneti. Seneti ilikuwa imesonga mbele na azimio sawa mwezi Mei kwa kura ya utaratibu 50 hadi ya 47, ikiwa na Republican wanne waliojiunga na Democratic, lakini bado haijapiga kura ya mwisho. Ikiwa litapitishwa na vyumba vyote viwili, litakuwa na nguvu chini ya War Power Resolution. Hata hivyo, kuna mjadala mkubwa wa kisheria. Baadhi ya watu wanalaumu sana na kusema current situation kama hii haina nguvu kamili ya sheria na inaweza isiende kwa rais kusainiwa. Wakati wengine wanaona inaweza kuwa kisheria. Utawala wa Trump unaona kuwa ni kinyume cha katiba na unaweza kujaribu kuipuuza na kuipinga mahakamani. Rais anaweza pia kujaribu kupata njia za kisheria kuendelea na operesheni zake. Kwa vitendo, azimio hili linasimamisha vita mara moja, lakini ni ishara kali ya kisiasa inayoweza kuongeza shinikizo kwa utawala wa Trump kufuatia suluhisho la amani haraka. Inaweza pia kuathiri mazungumzo ya kisiasa na Iran, ambapo Iran imekataa baada ya mapendekezo ya Marekani ya kusitisha mapigano. Kuna maendeleo mengine yanayohusiana na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Lebanon hadi sasa.